Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamelalamikiwa sana mwaka huu na mashabiki zake kutokana na zile ahadi ambazo alizitoa, alafu ikawa zzz, yani kimya, shh, yani kama hakuna kitu ambacho aliahidi. Unakumbuka ilivyofika kipindi cha Ramadhan, mwishoni mwishoni alisema nasubiri tu mwezi uishe, ukiisha tu mimi naanza mawe. Kwanza mwanzoni kabisa alisema mwaka huu kama ulishindwa kunishinda kwenye rekodi mbalimbali kwenye muziki, basi hesabia maumivu kwa sababu mi nimerudi alafu nakuja kufanya makubwa. Yani mwaka huu ni mwaka wangu wa muziki. Ule mwaka uliopita ulikuwa wa biashara, lakini huu ni mwaka wa Diamond Platnumz, ule ulikuwa wa Nasib Abdul. Watu wakasema jamani, tafuteni kwa kujishikilia, Diamond anakuja, katoa miahadi mengi, lakini hakutoa ngoma nyingi sana. Kaja kutoa tu Yatapita hapo Zuena na My Baby akatulia. Watu wakasema sasa mbona Mondi katulia? Akatupa excuse kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, ukipita huu ni mawe juu ya mawe. Ukapita kimya. Sasa hivi anakwambia Julai hii atayemtoa number 1 on trending ni msanii wake mpya wa Wasafi, lakini pia wasanii wa Wasafi na wasanii anaowaheshimu, yani anayeheshimiana naye ndo atakayempisha pale kwenye namba 1. Sasa ni nani? Kaandika nini? Na kwa nini Julai? Basi karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jero, always niko hapa kukupa story kama hizi za kuchangamsha genge, kukuchangamsha ubongo wako na vibe la kiburudani. Lakini pia niko na Webline Computers, hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Unataka printers aina zote zinapatikana kwao. Make sure unawacheck saa hii kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Webline Computer. Lakini pia unaweza ukawapigia simu namba 0754 20 50 20. Wanafahamika kama Webline Computers na niko nao hapa kwa ajili ya kukupa story ya Diamond Platnumz. Sasa bana, mimi nisikuzungushe sana, kwanza niende kwa kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pale kwenye Insta story ameandika hivi: Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe. Anasema mvua ya mawe zangu, I mean ngoma zake sasa. Anasema kolabo za nje na za ndani, na nitadumu hapo kwa number 1 on trending kuanzia Julai 2023 hadi January 2024. Nitampisha msanii wangu mpya Wasafi na ninaoheshimiana nao. Akaweka emoji ya moto, akaweka emoji ya bomu, akaweka emoji ya speaker, kumaanisha kwamba anakuja ku blow up your playlists, your mind, your everything, your vibe. Man, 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 the man is back. He's back on promises. Kama alivyo promise mara ya kwanza, amerudi kupromise tena kwamba mwezi unaokuja. Actually leo tuko tarehe 29. So tuna siku kama tatu tu za kuenjoy hapo, kuwaona watu wengine kwenye number 1 on trending, and then the man will be back there according to him. So hii imenifanya nirudi nyuma kidogo nikakumbuka vile ambavyo wasanii wake wali, I mean not wasanii. Hey jamani, wasanii hawa wanaitwa mashabiki. Nikakumbuka ambavyo mashabiki zake walikuwa disappointed na kile ambacho aliahidi mara ya kwanza kwamba anakuja kukifanya kwenye game ya Bongo Flava. Alisema ataachia mvua ya mawe, lakini imekuwa kimya zi. So watu wakaona isiwe tabu, wakaandamana, wakaenda mpaka Wasafi headquarter pale kumuomba global album Diamond Platnumz kwamba hatuja kuzoea hivyo, tumekuzoea Diamond Platnumz wa kimataifa. Asa kwa nini imekuwa hivi? Asa kwa nini umekuwa kimya? Asa kwa nini unaacha wengine wakupita watoe migoma huko, wewe uko kimya tu? Unataka nini Diamond? Mashabiki tuko hapa. Please do something for us. Do something Biggie Lion. We're talking to you. Lakini the man alikuja kuwajibu kupitia post ya Instagram ambapo akasema yuko busy sana kusajili watangazaji wa Wasafi na bado anadondosha chuma kingine, alafu akasema mnaotaka ngoma mpya mtasubiri kidogo. Kumbe alikuwa anataka kusema mnaotaka ngoma mpya mtasubiri mwezi huu upite, kwa sababu amekuja kutoa official release kwamba mwezi Julai ni mwezi wa kuachia mawe yake ya ndani na nje. Yani anaachia kolabo zake za ndani ya Tanzania za kwake mwenyewe, kolabo zake za ndani ya nchi, kwamba wasanii hawa wa humu humu ndani. Alafu ana yale magoma makubwa makubwa, yale makolabo ya nje ya nchi, international collab. Oh my God, can't wait to meet That Diamond Platnumz. Oh my God. We wish to see him. I mean, everybody does. Because, man, do you remember that Diamond Platnumz back in days? Ambaye alikuwa anaachia migoma wote. Yani mtaani ukipita unaona yes, kitaa kimeitika. Yes, huyo ndo Diamond Platnumz ambaye anajipicture hapa kusema kwamba atakaa kwenye nafasi ya kwanza huko number 1 on trending. Nafikiri anazungumzia YouTube kuanzia Julai 2023, yani mwezi ujao, mwezi wa 7 mpaka mwezi wa kwanza 2024. Diamond, Diamond, usiseme hivyo, unawapa watu mishawasha, watu washakumisi kwenye hili game. Watu wanasema Diamond amekutwa na nini? Mbona kawa kimya sana? Lakini all in all, nataka tuwaangalie hapa pia. Wasanii anaosema anaheshimiana nao ndo atawapisha pale juu kwenye number 1 on trending. Kwanza hapa ukiona kuna activity nyingine humo humo ndani, kuna activity ya kumtambulisha msanii mpya. Kwa hivyo ndani ya mwaka huu au ndani ya mwezi ujao pengine, if God wish, tunaweza tukapata jina la msanii mpya ambaye anaenda kusainiwa chini ya WCB. Itakuwa liti liti kama mwenyewe anavyosemaga. Yaani liti liti, unajua zile. So yeah, anasema atamtambulisha msanii mpya kwa sababu anasema nitampisha msanii wangu mpya. You understand? Lakini pia anasema Wasafi na ninaoheshimiana nao. Sasa naoheshimiana nao kina nani? Okay, let me see, let me see. Kwa sababu kwa haraka haraka nitasema Haji Manara. Haji Manara sio msanii sasa. Nani? Fid Q, Maydi, Chege, nani mwingine? Mheshimiwa Temba maybe. Nani mwingine? Alikiba? Harmonize? Oh, I'm not sure, but he said what he said kwamba atawapisha wasanii ambao wanaheshimiana nao pale kwenye number 1 on trending, lakini pia atawapisha wasanii wake wa Wasafi na msanii wake mpya. Lakini sasa Diamond, swala la kupisha pale number 1 on trending, kwa nini lako? Si ni la mashabiki? Wao ndo wanakuja kule kwa wingi. Oh, I'm just trying to figure out something, but usinisikilize sana. Me, I'm just trying to think out loud. Lakini Diamond Platnumz amesema anakuja na mvua ya mawe na mvua fulani hivi ambayo nobody can deny it. Yani you will see there. Diamond atakuwa pale kwa ajili ya kuachia hiyo mvua ya mawe. Ndio mimi nimesema labda miamvuli inahitajika sana kwa sababu mvua inakuja ndugu zangu. According to him, mvua ya mawe. And of course nafikiri mashabiki zake watakuwa wameenjoy kwa sababu yale maandamano ya amani sio kitoto. So kila mtu anaweza kuacha shughuli zake akapigania eti nisikie goma jipya la mtu fulani, nisikie goma jipya la mtu yule. Ya, na, so wote ni wale blood, I mean blood fans. So here we go, here we go. Diamond Platnumz on this again. Ah, hatari. Mi napenda ninachokiona, lakini pia napenda ninachokusikilizisha wewe kwa sababu nakusomea kila alichokiandika Diamond Platnumz. Unahisi kuna namna fulani amekuwa insecure au ni yeye mwenyewe alipanga tu aje kusema hiki muda huu, au unahisi kuna tishio lolote kalipata, au unahisi nini? Pengine unaweza ukahisi kitu tofauti na hivyo nilivyokutajia kwenye multiple choice hapo. Niambie unachohisi wewe. Drop your comment there. Okay, mimi naitwa Sarafina Jerry. Nilikuwa na Webline Computers. Bye bye darling.